Karibu sana mwana Gossip Table, karibu sana kwenye 69 Media, mimi ni Double 13.
Kuna kama nimeelewa hiyo jinsi ulivyoanza.
Nilivyoanza eh?
Ah.
Utamu kunoga inaitwa.
Anyways, it's your girl Sammy baby.
Yeah, karibu bwana mwana Gossip, na utakuwa umetisha kama tayari umesha subscribe na kubonyeza alama ya kengele kuwa mwanafamilia kabisa wa 69 Media.
Kengele.
Na hii hapa ni Gossip Table bwana, tuko hewani sasa hivi na Gossip.
Ah.
Umetisha vibaya mno.
Nani huyo? Nani katisha?
Nasema tumetisha vibaya mno.
Ah, tumetisha. Na sisi.
Yeah, tumetisha kwa sababu ni watu ambao tunahakikisha kwamba maswala hayapiti kushoto bali yanapita kulia.
Na nini? Hmm. Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo tuwakaribishe. Shout out za nguvu kwa wewe ambaye unahakikisha mpenzi wako haendi kutoa ujauzito wako kwa sababu unahitaji kuwa baba. Yeah, shout out za nguvu kwa wewe ambaye
Kwa wale wanaowashauri wenzao wameze pipi.
Ameze sijui P2. Hapana kumeza.
Maki vile ni vipipi, hata vitoto vya 2000 vinakula.
Nakwambia ni mimi nakupa hela ya kwenda kuitoa hiyo, unaenda kupeleka pesa kwa kijumbe.
Msitoe bwana, zaeni watoto ni baraka.
Utalea na kijumbe.
Hela ya kutolea unaenda kuchezea mchezo. Sasa utalea na kijumbe. Watoto ni baraka jamani.
Ni baraka sana.
Alafu ni furaha Just imagine mama yako baba yako anabeba mtoto wako wa kwanza.
Ile furaha ile sana sana.
Anafurahia kiasi gani yani.
Bwana, sasa taarifa ambayo tuko nayo ni taarifa ambayo inahusu Tanzania na Nigeria. Do you feel me?
I feel you.
Tanzania Tani, eh?
Hii tuiite Tani. Yeah, Tanzania Nigeria.
Tan, yani tan, Tanzania na Nigeria.
Yeah, imekaa, eh? Nigeria.
Ndio taarifa ambayo tuko nayo inamuhusu Bwana Jux pamoja na mke wake, Juma Mkambala pamoja na mke wake.
Juma Mkambala.
Nani?
Priscilla.
Priscilla, Prissy.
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 Tunazungumzia JP. Na kwenye ile JP imeongezeka herufi nyingine, JPR.
JPR. Imeongezeka kiara pale.
Kiara pale.
Bwana, kongole za nguvu kwa Jux na Priscilla ambao wameleta kitoto ambacho kinaitwa Rakim Ayomide Mkambala.
Mbala.
Kongole sana. Mambo yamekuwa yalikuwaga mengi sana.
Ilikuwa mengi, utaona, oh, ni kiki, oh, ni picha tu.
Oti, oh, hivi. Kumbe.
Kuna zile za bandia za kuvaa, mara za kunanilii, waga hazininilii.
Mbona ile iliwahi kabla hii?
Eti nini?
Mambo yalikuwa mengi.
Muhimu tu mtoto kashazaliwa, kuwahi na kuchelewa ni ya nini jamani?
Mwisho wa siku tufurahi tu baraka ambazo tumeletewa bwana.
Yeah.
Acheni mambo hizo. Sasa bwana, taarifa hizi Same zilikuwaje? Hem, tupitishe kwenye taarifa za bwana Rakim mpaka amefika duniani.
Okay. Tuanze kule.
Amna, wewe si tuifungue tu kwa sababu bwana Rakimu si ndo kashakuja.
Kashakuja. Si ndoa ilifanyika? Ndoa ilifanyika na sherehe nyingi. Sasa ikasemekana eti mara ujauzito umewahi sana, si unaelewa?
Wewe pia ulisemaga ujauzito umewahi sana.
Mimi nilisema umewahi sababu mimi nilishangaa tu tumbo limekuwa kubwa ghafla.
Hapa unajua kwenye gossip tulijimaliza hapa, unajua.
Tulijimaliza.
Tuliongea vitu vingi hapa.
Mpaka masuala ya kuninilia yale. Ile ni implantation, eh?
Ile.
Implantation au plantation?
Kupandikiza. Kiingereza nacho kina mambo mengi. Tuambie tu kupandikiza.
Watu wakazungumza vya kupandikizwa vinawahi, lakini taarifa za chini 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 ya carpet zikasema kwamba inawezekana kuanzia mwezi wa 12 Bwana Rakimu ndo alianza kutengenezeka kwenye tumbo la Bi Priscilla.
Priscilla.
Sawa vizuri. Hatimaye mdogo mdogo sherehe zikapita, Bwana Rakimu bado yuko tumboni.
Tumboni.
Kwa hivyo inavyosemekana nyuma ya kamera kwamba Bwana Rakimu alikuwa tumboni hata kabla ya shughuli.
Bwana Rakimu
Na kweli ukihesabu kuanzia mwezi wa 8 kurudi nyuma, miezi 9 inagota mwezi wa 12.
Mwezi wa 12. Kwa hiyo alikuwepo.
Hapa tu tukihesabu tu wa 8, wa 7, wa 6, wa 5, wa 4, wa 3, wa 2, wa kwanza, wa 12 ndio miezi 9 inagota hapo. Kwa hiyo tunahisi hata ile siku ya shughuli bwana huenda kalikuwa bado kale kakichanga.
Kapo, Kamjusi.
Ka embryo.
Kijusi, sijui kijusi.
Kijusi, yes ndio.
Kiswahili nako, yaani mtu kamwite mjusi. Kijusi.
Ehe.
Lakini sasa baada ya yote hayo, story ambayo tuko nayo hapa, mke mwenyewe sasa wa Juma Jux ambaye Bi Priscilla alishare furaha yake bwana kupitia Instagram ikimuonyesha kwamba amepata mtoto wa kiume na alikuwa hospitalini ambako amejifungulia ni nchini Canada.
Canada.
Hivi akijifungulia kule mtoto hapati uraia kule au kule ni kujifungua tunakurudi?
Akijifungua kule. Inategemea kama wameenda kule kwa ajili ya medical, masuala ya medical. Sidhani kama itakuwa ni sawa na mtu ambaye wapo kule kwa ajili ya masuala mazima ya kibiashara, wanaishi kule Vacation.
au mtu kaenda vacation.
Mimi naamini kama wameenda kwa ajili ya masuala, kwa sababu taarifa zilikuwa zinaonyesha wao wameenda kule kwa ajili ya baby shower.
Baby shower na ile nini gender nini inaitwa gender reveal.
Gender reveal ya kuangalia mtoto ni jinsia gani.
Ya mtoto Ni juzi tu tulionyeshwa.
Juzi tu hapo. Kwa hiyo vile vitu vyote vinaonekana vilifanyika nahisi before. Naweza nikasema before kwa sababu ukiangalia wakati wao wanatambua jinsia ya mtoto wao mpaka kujifunza, yaani mko na matukio yamekuwa ni karibu karibu sana, yani pa, pa, pa.
Yeah, yani mambo yameenda haraka sana, ndio maana imeweka watu midomo wazi kujiuliza vipi hili jambo.
Chap chapu, yani. Nashangaa inakuwaje?
Sasa masaa machache baada ya kujifungua bwana akiwa hospitalini, bibie Priscilla alishare video zikimuonyesha pia mama yake anaitwa nani vile?
Oje, sijui Oje. Mama yake anaitwa nani?
Jina gumu.
Ah, sina jina ya Kinigeria. Jina ya Kinigeria.
Mama yake Priscilla anaitwa nani?
Ojo, sijui. Anaitwa Ojo.
Ojo.
Jina lake gumu gumu.
Unaanza na hiyo nini?
Hiyo.
Hiyo nini sasa?
Hiyo hivyo hivyo.
Mama yake Priscilla bibie Iyabo. Ojo.
Iyabo Ojo.
Yes. Alionekana na furaha sana baada ya kupata taarifa na kumshika mjukuu wake, ni kumbeba kwa mara ya kwanza wakiwa hospitalini nchini Canada. Na hii imedhihirisha kwamba familia ya Priscilla na Juma Jux imeongeza memba mwingine wa familia na ni furaha kubwa kwao. Kwa sababu mimi nahisi ilikuwa ni ndoto kubwa sana ya Juma Jux baada ya ex wake kupata mtoto.
Kwa nini ni ex tu? Hivi Sami, kwa nini wewe unapenda kufuatilia mambo mengine?
Bwana wewe. Bwana wewe, inaumaga sana. Ni sawa na kwamba wewe mwenyewe umeachana na mtu, yani umemwambia ile mtu, unasikia mimi nakwambia hivi, unasikia ni adabu. Just move on. Kila mtu afanye maisha yake. Alafu mimi nilikwambia wewe move on, siwezi kumove, nashindwa kumove.
Eti ex mwenyewe mambo yake huko.
Alafu unakuta unakutana na ex mwenyewe naye kanawili, kapendeza, kanona. Alafu wewe unapauka. Basi tuachane na mambo ya ex.
Ex ana mambo yake huko, mimi nashangaa.
Tuachane na mambo ya Alafu wamefanana.
Sami na maex wa watu. Na nani?
Yule naye mtoto wa kwanza si wa kiume. Na wao nao kizaa pili anakuja wa kike. Utaniambia hapa siku tutazungumza hapa. Inshallah.
Sawa. Hamna shida.
Kwa hivyo
bana, taarifa za bwana Rakim. Kwanza kwa wale ambao hawajajua maana ya Rakim.
Rakim ni nini? Mimi sifahamu. Hivi kuna Rakim na Rahim eh?
Sasa Rakim.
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 Rakei.
Rakim unajua hiyo Rakim maana yake nini?
Unaitamka vizuri.
Hiyo Hilo La Kiarabu hilo.
Hivi majina ya Kiarabu haya eh? Mashallah.
Rakim unaambiwa ni kama mwamba ama mwamba wenye kuhifadhi kumbukumbu, wenye kihistoria.
Kuna ile miamba unakuta imeandikwa ile.
Unakuta mwamba fulani umeandikwa hivi, labda sio unafuata, unakaa historia miaka na miaka, watu wanafika bwana
Hivi kwa mara ya kwanza nilisikiaga story zamani za kiimani kwamba kuna baadhi ya mistari ama vitabu vya Mwenyezi Mungu viliandikwa kwenye mwamba.
Hata kuna
Labda wamelenga hicho kitu. Yes.
Kuna moja pia nakumbukaga mimi nilikuwa naonaga zamani. Ilikuwa sijui ni kisa cha nani, lakini aliandika maneno ya Mwenyezi Mungu kwenye mawe.
Yes, Ndio hicho kwenye mawe, yes.
Sasa ndio maana zima ya Rakimu, yani Rakimu inalenga huko.
Kabla kuwepo hizi karatasi.
Kwa hiyo Rakimu inalenga huko. Kwa hiyo mtoto kapewa,
Mashallah. Ni sawa na mtoto wako muite Kudra.
Yani kaitwa Rakim Kiarabu, Ayomide
Kinigeria, Mkambala, Kiswahili.
Kambala, Bongo,
Imekaa vizuri.
Safi sana.
Yeah.
Nimependa.
Yeah, nzuri sana.
Yani wametoa dozi sana. Shout out za nguvu kwa Priscilla na Jux, wametuheshimisha.
Wametuheshimisha.
Lakini kama wewe ni kibaba una ndevu, unajiita mimi ni mwanaume, alafu mtu anakuja anakuambia nina ujauzito wako, from nowhere tu unaanza oh mimi sitaki, katoe wewe.
Kuna watu wanafurahia.
Akatoe why?
Just imagine kuna bibi wa huyo Mwanamke unaambia atoe, anasubiria na yeye kupata furaha kama za mama yake na Priscilla.
Bibi amekaa na furahi, anategemea mjukuu aje, babu aje, mjukuu amvutevute sharubu. Watu wanategemea wapate wajukuu.
Aombeombe viela vya pipi, vya karanga.
Yaani wewe katoe, mimi sitaki, mimi sitaki. Huyu anayesema hivyo haitaki, angalia historia yake. Hana mtoto huyu wa kusingiziwa. Sasa kama ndo wa mwisho huyo, inakuwaje?
Kama namuona mama Adabu siku hiyo.
Bwana.
Naomba sikio na mimi nipigiwe simu popote nilipo nitakuja. Soon inshallah nakutabilia.
Tafuteni.
Ila hakunaga raha nzuri. Yaani hakuna raha iliyokuwa tamu kama kupata mtoto ukiwa kwenye ndoa. Kuna raha yake. Yaani mmefunga zenu ndoa, mtoto huyo. Unajua kuna raha.
Hapo unawasema sasa vijana ambao
Kuna raha. No, ndoa niwaambie tu ndugu zangu, ndoa ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu, sawa. Kila mtu pia ameandikiwa riziki yake.
Ndio kabisa.
Kila mtu ana ile hatima yake. Kuna wengine ambao Mwenyezi Mungu amwandikia huyu bwana anaweza kupata mtoto hata kabla ya ndoa. Ofikiri tunajitakia si binadamu. Kila jambo linalokutokea mimi naaminigi ni Mwenyezi Mungu anapanga. Na kila unalolipitia Mwenyezi Mungu amepanga ulipitie, alafu baadaye neema ije mbele yake.
Naam.
Sawa. Kwa hiyo sio mimi bwana nilizaa kipindi sijui sijaolewa bado ama sijaoa nipata mtoto, hapana. Kila mtoto pia ameandikiwa naye karma yake kwamba wewe Rakimu na kutengeneza utazaliwa kipindi cha mama yako na babako kwenye ndoa. Wewe fulani utazaliwa kipindi ambacho baba yako na mama yako hawako kwenye ndoa na hawana mipango ya kufunga ndoa. Utakuwa ni mtoto wa single mother, utakuwa mtoto wa single father.
Kwa hiyo hapo unamsema nani sasa?
Mimi sijamsema, kwani nimemsema nani?
Unamsema yule ambaye Yule kule yule ambaye Hajaolewa akazaa tu.
Yupi? Yupi? Nani?
Au unamsema nani hapo?
Kuna na kina wengine nao wafunge ndoa na wenyewe sasa.
Kwa sababu hapo si umegusia nani? Jux na Priscilla si washaoana?
Kwani kumbe wale hawajaoana?
Nani?
Wale. Usiniambie.
Wewe umeona ndoa yao lini?
Si nisikia wamefunga kimila.
Kimila wapi bwana?
Au tulishia tu engagement day?
Ile Si ndio ile akikaa, ndio ile.
Engagement party. Basi kumbe ndio maana tulikuwa tunatuma mabango, mafumbo.
Kwa sababu mwenzake we Priscilla una muda gani tangu umjue?
Muda mchache sana.
Chache.
Mno.
Na Jux kaoa.
Lakini wale wamekaa muda mrefu unajua. Mpaka mpata watoto wawili. Kumbe mimi nilikuwa naongea na mlenga mtu. Lakini bwana ndio hivyo, kuna raha kupata mtoto ukiwa kwenye ndoa.
Sana, sana.
Sana, yaani kuna raha yake.
Mno.
Sio leo. Wao ni hata nanili ndugu zetu wale wawili kutoka uchafuni. Baada ya ndoa tumeanza kusikia mtu kidogo mate anatema. Si ni baada ya ndoa?
Hapana bwana, mate katema wapi bwana? Acheni bwana. Unamwongea nani Amanda?
Amanda ana kibendi.
Hakuna.
Ana kibendi wewe subiri. Wewe fikiri tumevaa mabawa vest tunaficha tumbo.
Kibendi unafanya acrobatics. Unaruka sarakasi wewe kibendi cha nani? Usha kwa kibendi anakuwa kibendi unafanya acrobatics.
Ndio ipi?
Acrobatics unaruka mabeki ya sarakasi. Una dansi miguu unaipanua hivi juu wewe. Are you serious? Hakuna kitu kama hicho. Mbona Priscilla alikuwa ametulia, nacho ametulia nini na nini mpaka kinaonekana na nini. Hata kwenye harusi yake, kwenye sherehe zile unaona alikuwa na dance kawaida.
Lakini Priscilla na mimba yake imekuja vizuri, unajua haijamharibu.
Pua nini hapo?
Najua tu eti mfumo wa upumuaji. Eti just imagine unakuta mwanamke ana pua pana. Hiyo ni pua ama ni mfumo wa upumuaji? Mnasingizia eti oh viumbe vimekuwa viwili. Vimekuwa viwili wapi?
Hamna. Tunaemea watu wawili.
Mimi najiuliza uhusiano hakunaga uhusiano huo. Pua na mimba. Yaani kwa nini usivimbe kitu kingine?
Sasa nakwambia unaemea watu wawili. Wewe ungekuwa na mimi unajibu, yaani kwa pua ikiwa ndogo afu unamuemea juu na
Hata mimi sikudanganyi. Vipi? Ungeniona? Ungesema huyu nani?
Pua hilo nge.
Alafu kitu kikawa cheusi, weusi ukakubali yani.
Naam. Hiyo lazima. Basi sisi
Tunazidi kuwapongeza.
Tunazidi kuwapongeza Bwana Jux.
Na Tuseme tu tukupe tu taarifa Bwana Jux, kikweli taifa kama taifa, sababu umetuwakilisha. Hii unajua hii ni kimataifa eh?
Yeah,
Ni kimataifa. Yaani kama mashindano ya chani. Kuingia au kutoka robo final.
Umetoa dozi.
Kwa hivyo taifa limepokea kwa mikono miwili. Tumempokea Bwana Rakim na tuseme hongera nyingi sana kwako. Inshallah anayekuja aje wa pinki pinki.
Wa pinki pinki.
Anayekuja aje hata Rahma.
Itakuwa vizuri. Awe Rahma tena.
Hiyo tu arara.
Sio ojo.
Yabo.
Yabo ojo.
Hivyo wenzetu wanaga zile za kurisisha majina eh?
Wanazo.
Wanazo.
Wanazo. Sema kwa sababu nahisi ni Mtoto wa kwanza pengine labda
Wa kwanza siwaga anatoka upande wa kiumeni.
Kiumeni.
Kiumeni. Kwa hiyo wa pili anatoka kikeni.
Kikeni.
Labda ataitwa Iyabo.
Anaweza kuitwa Iyabo.
Atamuita hata Iyabo ama Iya ama Ibo.
Jina yao Nigeria nao sometimes kama anakufokea Iyabo. Iyabo Ojo.
Mwiteni hata Yemi.
Yemi.
Chidima.
Chidima. Au sipingi wanaita hata mtu hata Vanessa. Kwani maisha si yule basi tu yani.
Wamwite.
Hata Vanessa.
Hivi wewe unaweza kukubali mfano nikuulize kwa upande wako mwanaume, unaweza kukubali mwanamke wako amwite mtoto wenu jina la ex wake? Nimekuuliza kama mwanaume, vaa hicho kiatu. Unaweza kukubali amwite jina la ex wake?
Hapo hapo kwa kweli.
Amwite Bwana Rashid.
Hapo kwa kweli mambo hayawezi kukaa sawa sawa. Kivyovyote. Yaani mambo hayawezi kukaa sawa sawa. Yaani siwezi Unao mpango?
Mimi nina huo mpango kiukweli. Ikitokea kama akawa sio bwana huyu, akawa ni bwana mwingine, jina la bwana huyu litaitwa kule.
Basi hamna shida.
Mimi linaitwa.
Sana maana utakuwa umeanzisha vita ya dunia.
Pale ambapo unatoka tu hospitali unakutana na mabegi na talaka juu.
Na talaka juu.
Labda itokee mumeo mpya awe hajui jina la ex wako.
Awe hajui.
Na unajua kwenye mahusiano hii waga ipo tu. Tunawatajaga. Unajua mimi nilivyokuwa niko na yule bwana yule. Yaani mimi kipindi kile niko na Juma tayari ushamtaja.
Ushamtaja.
Sasa siku unaita mtoto jina Juma unahisi kwamba hukutaja, siku moja hukutaja. He.
Kwanza hilo jina mtu anakuwa nalo kwenye masikio yake. Hata akipita njiani akisikia mtu kaitwa Juma anamchukia kwa sababu anaamini.
Eti Justin, wewe ukisikia baby yule yule Mkenya wako akimuita mtoto jina la, utakubali?
Naanzaje kukubali? Bana, shout out za nguvu kwa wewe ambao unafuatilia Gossip Table na kukomentisha zaidi kama umesha subscribe na kubonyeza alama ya kengele kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Lakini fika pale Instagram andika 69Mediatz, ukifollow hapo na komentisha zaidi na zaidi, TikTok hivyo hivyo na komentisha sana, Facebook komentisha zaidi na zaidi. Si wana gossip bana, mimi 13.
It's a girl Sammy baby. Shout out nyingi sana kwa ndugu yetu behind the camera Jungo Grapher.
Grapher.
Aka Baba Mkenya.
Nakwambiaje?
Jungo naye kapiga hatua na Mkenya bwana.
Ana Mkenya, eh? Naunganisha East Africa.
Sasa tunakuwa take ya Jungo ni Tanzania Kenya.
Sasa iko hivi. Iko hivi.
Wewe yako Tabata vi hapo. Tavi.
Tavi hiyo. Ila kwa sababu sisi ni watu ambao tunafurahia wale ambao wamekuja duniani kwa ajili ya kuongeza idadi.
Yes.
Basi nakushauri kijana wa kiume, utamu usiutupe chooni, au sio? Bye bye.